Habari za wakati huu, mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri huko Marekani. Jina langu ni Imam Shughuli Mali. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa anataka kuongeza ukubwa wa taifa hilo la Marekani kwa kuyateka maeneo ya Greenland, Canada pamoja na maeneo ya mfereji wa Panama. Trump ameyasema hayo katika hotuba yake aliyoitoa huko Las Vegas siku ya Jumamosi ya Januari 25 mwaka 2025. "Kwa miongo kadhaa tulikuwa saizi sawa na eneo dogo sana, lakini katika wakati huu tunahitaji kuongeza eneo la nchi yetu," alisema Donald Trump katika hotuba yake. Trump amesema kuwa anataka kuichukua nchi ya Canada na kuwa miongoni mwa majimbo ya Marekani, jambo ambalo wachambuzi mbalimbali wa mambo ya kisiasa wamesema kuwa huu ni ubabe anaotaka kuutumia Donald Trump, hasa kuiteka nchi ya Canada na kisiwa cha Greenland kinachodhibitiwa na nchi ya Denmark. Wakizungumza kwa njia ya simu hivi majuzi, Donald Trump na waziri mkuu wa Denmark Mette Frederiksen, Trump alikuwa akisema kwamba nchi ya Marekani imekuwa imara sana katika kushinikiza Denmark kuachia udhibiti wa kisiwa cha Greenland na kuwaacha wa Denmark wakiwa wamechanganyikiwa. Hii ni kulingana na ripoti iliyochapishwa siku ya Ijumaa na gazeti la Financial Times. Greenland ni kisiwa kinachotawaliwa na Denmark. Denmark ilipewa kisiwa hicho tangu mwaka 1979 chenye jumla ya wakazi 60,000 na kambi moja ya Marekani ya Pituffik. Viongozi mbalimbali wanaounga mkono uhuru wa kisiwa cha Greenland na maafisa wa Denmark wamekuwa wakipinga ombi la Donald Trump la kuinunua Greenland, wakati waziri mkuu wa Denmark Frederiksen ameripotiwa kujitolea kupanua uwepo wa Marekani katika kisiwa hicho. Mbali na kisiwa cha Greenland, Trump ametaja kurejesha umiliki wa mfereji wa Panama, huku rais wa Panama Jose Mulino akiahidi kupinga uwezekano wa kunyakuliwa kwa eneo hilo. Donald Trump amesema kuwa Canada siyo taifa huru, kwani Canada ni taifa linalotegemea Marekani, hivyo linapaswa kuwa jimbo la 51 la Marekani. Akizungumza na wanahabari ndani ya Air Force One siku ya Jumamosi, Trump alisema Canada haitakuwa nchi na haitoweza kuendelea bila kupata ruzuku ya Marekani na ushirikiano wa kibiashara. Hata hivyo, Canada imejibu kwa kusema kwamba ingawa imekuwa ikichukua faida kwa Marekani kwa miaka mingi, lakini imesema kuwa kamwe haitokubali kuchukuliwa na Marekani na ikiwezekana basi wapo tayari kwa mapambano kutetea taifa lao. Trump aliwahi kueleza kwamba mpango wake ni kuhakikisha anaiteka Canada na kuwa chini ya mamlaka yake. "Canada haipo kabisa, inatutegemea kwa kila kitu, kwa hiyo wanapaswa kuwa chini ya serikali ya Marekani," alisema Trump. Na mtazamaji wa Fupi Media, ingawa Trump anataka kutumia nguvu na ubabe kuiteka Canada, lakini viongozi wa Canada nao wamesema kuwa jambo hilo halitowezekana na wapo tayari hata kwa mapambano kutetea taifa lao. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata taarifa kutoka ulimwengu mzima. Mimi ni Imam Shughuli Mali.